Karibu sana kwa moyo mkunjufu kupitia hapa Voice Kitaa TV, na mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Weekend ilikuwa ndefu kidogo, lakini mambo yanakwenda na tunaendelea kuweza kukujuza ama kukupasha taarifa na ripoti mbalimbali. Nayo taarifa kuhusiana na kamati ya utendaji ya Young Africans kuitisha kikao ama kufanya mazungumzo ambayo tunasema ni ya dharura, haya emergency, kwa ajili ya kujadili masuala kadha wa kadha ambayo nimepenyezewa hapa yatajadiliwa kwenye kikao hicho, huku uongozi ukiamini kabisa kwamba kupindua matokeo watakapoenda nchini Misri inaonekana kuwa hali itakuwa ngumu zaidi. Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na ripoti hizi na taarifa mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa ku subscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapatiwa taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Habari za weekend, najua ilikuwa imekwenda vyema kwa baadhi ya watu, lakini kwa upande mwingine shabiki na wananchi wa timu ya Young Africans weekend yao ilikuwa mbaya ama sherehe yao haikuwa nzuri baada ya Pyramids kuweza kuharibu kabisa sherehe ya Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba. Vipo vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa baada ya matokeo ya Young Africans walioyapata kwenye mchezo wao wa kwanza kwenye hatua hii ya mtoano kuelekea kwenye hatua ya makundi dhidi ya Pyramids Football Club ya kutokea pale nchini Misri, baada ya wao kuja hapa nyumbani na kuifunga Young Africans na kuondoka na faida ya ushindi. Maanake ni kwamba watakuwa sasa na kazi rahisi sana watakapokuwa nchini Misri, huku kazi ikionekana kuwa kubwa kwa Young Africans kwa sababu watakuwa na mlima mkubwa sana kwa ajili ya kuweza kuupanda ili kuweza kuhakikisha wanapata matokeo ambayo yatawawezesha wao kuweza kusogea katika hatua ya makundi kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wakati hayo yakiendelea, kamati ya utendaji kutokea ndani ya klabu ya soka Young Africans inatarajiwa kuweza kukutana kuweza kujadili mwenendo wa timu lakini pia mambo kadha wa kadha inafahamika, na hizo ni taarifa ama taarifa hizi ni za kuaminika kabisa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans ambazo zimebainishwa kuwa kikao hicho kitafanyika kwa ajili ya kuweza kujadili masuala mbali mbali, na ukizingatia pia kumekuwepo na maoni na mapendekezo, naweza kusema hivyo, ya wadau, mashabiki pamoja na wanachama Young Africans baada ya kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa matajiri wa pale nchini Misri. Nazungumzia Pyramids Football Club kwenye mchezo uliocheza pale CCM Kirumba. Lakini pia masuala mengine ama swala lingine ni kuhusiana na kusuasua kwa timu msimu huu, linatajwa pia kuwa ni moja ya ajenda ya kikao hicho ambayo masuala hayo yatakuwa yakijadiliwa, huku taarifa yetu ambaye ametupenyezea imebainishwa kuwa kamati hiyo pia inaweza kuja na uamuzi wa kufanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Hata hivyo, kama uamuzi wa kuachana na kocha Mwinyi Zahera utafanikiwa, bado kutakuwa na changamoto ya kuweza kupata fedha za kuvunja mkataba wake ambao walisaini kati ya Young Africans na kocha Mwinyi Zahera. Wakati huo pia mambo yakiendelea kuwekwa sawa, Yanga pia inatajwa kumrejesha kocha wake wa zamani ambaye pia ni mwanachama wake Hans van Pluijm ambaye anatajwa kuweza kutinga kwenye kikosi hicho, lakini pia jina la Kim Poulsen ni kocha pia wa zamani anatajwa kuenda akajiunga na kikosi hicho cha Jangwani. Kama kikao hicho ama kamati hiyo ambayo inakaa watajadili na kwenda vyema, basi mambo tutayasikia hapa hapa. Lakini huku uongozi pia wakiamini kabisa kwamba itakuwa ni kazi ngumu sana.
Na kuna mlima mrefu mbele yao kwa ajili ya kuweza kupindua matokeo watakapocheza kwenye mchezo wa marudiano, huku wakiamini kwamba walicheza kwa tahadhari kubwa sana na umakini mkubwa Pyramids ambao hawakuidharau kabisa Young Africans, na wanakiri kabisa kwamba Pyramids ni timu nzuri na mpango wao umewapa matokeo na wakaweza kupata matokeo ya 2-1, lakini pia wamewapongeza Pyramids kwa ushindi ambao waliupata ama matokeo ambayo waliyapata, na uongozi wanasema kwamba tunazo dakika 90 zingine kwenye mchezo wa marudiano, lakini si vibaya kukiri kuwa kuna mlima mrefu mbele yetu. Si vibaya kukiri kuwa kuna mlima mrefu mbele yetu. Hayo ni maneno kutokea kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans wakati huu ambao hali inaonekana ni dhaifu ile hali kuelekea kwenye mchezo pia wa marudiano, huku akiwa anamtafuta mchawi ni nani ambaye anasababisha yote haya kuendelea kutokea kwenye kikosi cha Young Africans. Njoo na maoni yako na utuambie kwa wewe unavyotazama hili na mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye kikosi.